Karibu mwanafunzi, karibu mwalimu, popote ulipo. Leo tunataka kuangalia maswali na majibu katika riwaya ya Nguu za Jadi, tunavyojiandaa kwa mtihani wa KCSE mwaka 2024 hadi 2027. Kwa hivyo nakukaribisha. Swali letu la kwanza leo tunaliangalia ni dondoo. Swali la kwanza ni dondoo, muktadha. Mwanao, mimi mwanao, mimi mwanao mimi, tangu siku ile ulionila kifuli, mimi si mwanao tena. Mwanao, mimi mwanao mimi, tangu siku ile ulionila kifuli, mimi si mwanao tena. Weka dondoo hili katika muktadha wake, alama ni 4, na hili dondoo linapatikana katika ukurasa wa 134 aya ya 4. Kwa hivyo katika muktadha kuna masuala manne ambayo yanafaa kuyashughulikia. Ni kwanza, unatuambia nani anayezungumza, anamrejelea nani, wako wapi, na kiini ya mazungumzo hayo ni nini, au sababu ni gani anamwambia maneno hayo. Kwa hivyo tunaona kwamba haya ni maneno ya Mashauri akimwambia babake Sagilu. Walikuwa katika Majengo ama kwake Mashauri, wako mtaa wa Majengo kwake Mashauri. Hii ni baada ya juhudi za Sagilu kumuomba Mashauri msamaha kugonga mwamba. Sasa siku hii aliamua kwenda kwake Majengo angalau amuombe msamaha wazungumze. Sagilu alipomwambia kwamba mwanangu nisikize, hapo ndipo sasa za Mashauri alimwambia mimi si mwanao. Tangu siku ile uliamua kuchukua mpenzi wangu kwenda kulala naye, basi hapo ndio mimi na wewe maneno yetu yaliishia. Kwa hivyo kiini ni kwamba Sagilu alikuwa amemwambia ama amemwomba mwanawe kumsikiza kwanza, ndipo Mashauri akamwambia yeye si mwanae tena. Njia nyingine unaweza weka majibu haya, unaweza taja msemaji, mrejelewa ni babake Sagilu, mahali wako mtaa wa Majengo kwake Mashauri, kiini au sababu. Hii ni so, kwa hivyo hii ni njia nyingine ya kuwasilisha jibu, ukipenda kuwasilisha, na njia hii bado inakubalika. Tambua na ueleze tamathali tatu za usemi zilizotumiwa katika dondoo hili. Kwa hivyo katika hili dondoo tunataka kuangalia ni tamathali gani zilizotumika. Mwanao, mimi mwanao. Hapo tunaona takriri, kuna takriri. Pili tunaona mimi mwanao mimi, hilo ni swali la balagha. Kwa hivyo ni swali ambalo alihitaji jibu. Tatu tunaona kuna ulionira kifuli, kula kifuli, hiyo ni nahau. Ni nahau. Kwa hivyo kuna nahau, ulionira kifuli. Kumura mtu kifuli nimeeleza maana hapa ni kumfanyia mtu mambo ya kumudhuru na kumwendea kinyume. Kwa hivyo tunajua babake Sagilu, babake Mashauri ambaye ni Sagilu alimkula kifuli kwa kula uloda na mpenzi wake. Takriri, mwanao, mwanao, kurudia rudia, mwanao, mwanao, hiyo ni takriri. Kuna maswali ya balagha, kuna swali la balagha ni mimi mwanao mimi, hilo ni swali la balagha. Onyesha namna msemewa au mrejelewa anavyoendeleza maudhui ya ufisadi, alama 10. Onyesha namna msemewa anavyoendeleza maudhui ya ufisadi. Msemewa ni nani? Msemewa tunajua ni Sagilu. Sagilu alijaribu kumuhonga Mangwasha kwa pesa ili akuwe mpenzi wake. Kwa hivyo huyo ni ufisadi, kwa sababu kumbuka siku ile anakuja kwake, anakuja na pesa akimwambia unataka kuita polisi, mapenzi haijui polisi.
Hivyo alikuwa anamuhonga, anampa hiyo bahasha ambayo Mangwasha alishika na kuitupa nje, pesa zikapepea. Hiyo ilikuwa ni hongo anamletea ndio ampende. Kwa hivyo hicho ni kitendo cha ufisadi. Ufisadi unaonekana pale Sagilu anashirikiana na Sihaba kujaribu kumshawishi Mbaji kwa kila njia ili asimfanyie Lonare kazi. Mbaji alikuwa ni mkule na alikuwa ni meneja wa Lonare. Yeye ndiye alikuwa amesimamia gari zake zote za usafiri. Sasa Sagilu na Sihaba walijaribu kumuhonga ili akatae kufanyia Lonare kazi, lakini hawakufanya nini? Hawakufaulu. Huo ni ufisadi. Sagilu akishirikiana na Mbwashu waliendeleza ufisadi. Wanatumia njia haramu kuingiza bidhaa ghushi nchini Matuo na wanakataa kulipa ushuru. Kwa hivyo hawatoi ushuru, na hizo bidhaa zao ghushi zinaposhikwa na polisi au na wale maafisa wa forodha, wanawahonga, wanawapea hongo. Kwa hivyo Sagilu anashirikiana na Mbwashu kuendeleza ufisadi. Sagilu anamuhonga Mrima ili atoweke nyumbani. Tunaelewa vizuri jinsi Sagilu alivyomuhonga, alivyompea pesa nyingi Mrima ili apotee nyumbani aende ulevi pale majahani kulewa. Alipofanya hivyo, kwa hivyo alimuhonga ni akaenda. Huo ni ufisadi. Sagilu anamuhonga Mrima ili kuhujumu kampeni ya Lonare na kumuunga mkono Mtemi Lesulia. Lonare anamwambia Sagilu, nimekuja kukukabidhi mlungula huu uliokuwa umempa Mrima. Sagilu alimuhonga Mrima ili kuhujumu kampeni za Lonare pale Matango. Na tunajua vizuri kwamba Mrima alipewa pesa ili kufanya kampeni. Sagilu wakiwa na Mtemi Lesulia wanatumia vishawishi vya pesa kuwahonga vijana ili wazue furugu na kuharibu kura za mpinzani wa Sagilu katika eneo la Matango. Tunaelewa vizuri siku ile vijana waliitwa Ngoswe akiwa mmoja wao, lakini Ngoswe alikataa katakata kwamba yeye hatawaunga mkono vijana kuenda kuharibu uchaguzi bila kujali ni nini kitawafanyikia. Kwa hivyo Sagilu akiwa na Mtemi wanaendeleza ufisadi kwa kuwaonga vijana kuenda kuharibu kura za upinzani za mpinzani wa Sagilu. Sagilu anashirikiana na mwanawe Mashauri kufisidi inji kwa kuuza vipusa na meno ya ndovu. Huo ni ufisadi. Sagilu vile vile anatowesha bidhaa na kuziuza kwa faida. Alizuia meli nzima baharini isitie nanga bandarini na kupakua ngano hadi alipofaulu kuuza kwa bei ya juu ngano yote nchini. Ufisadi wa hali ya juu. Sagilu anaagiza kimagendo bidhaa nyingi ambazo hakulipia ushuru. Hakuwa analipa ushuru. Kwa sababu gani? Unajua yeye ni mwakaribu sana na Mtemi, rais wa nchi hiyo. Kwa hivyo kama ako karibu na Mtemi atalipa ushuru saa ngapi? Malori yake yanaposhikwa na polisi yakisafirisha bidhaa gushi, anatoa murungura, anatoa hongo. Malori yanaachiliwa kuendelea kusambaza bidhaa zinazohatarisha maisha ya watu. Kumbuka siku alileta maziwa ambayo yalikuwa na sumu na yakaweza kudhuru watoto wengi nchini Matuo. Anajihusisha na ufisadi anapoungana na Mtemi Lesulia na Nzia Mbwashu kuwanyang'anya wenyeji wa Matango ardhi yao. Anamtumia Sihaba kusambaza vijikaratasi kuwataka wenyeji wa Matango wahame kutoka katika ardhi yao, hata kufanya mpango wa kuwachomea nyumba ili. Anashiriki ufisadi huyu Sagilu anashiriki ufisadi pale ambapo anakubali kuhakikisha kuwa jalada la ardhi la Matango halipatikani kupitia ushauri wa Mtemi. Mtemi alikuwa amemwambia kwamba ahakikishe jalada la ardhi hiyo ya Matango halipatikani, lifichwe, Na tena akamwambia ahakikishe kwamba cheti gushi cha ardhi ya Matango kimetolewa kwa haraka kabla ya uchaguzi kufanya nini? Kufika. Kwa hivyo Sagilu na Sihaba walihakikisha hiyo imefanyika kwa kupewa mlungula, kwa kupewa hongo na kuhakikisha hayo yote yamefanyika. Vile vyeti au vyeti vya ardhi, jarada ya ardhi ambayo Mafamba alikuwa nayo kotini ilikuwa ni gushi.